Karibu sana, naitwa Boniface Mwafulirwa, mtangazaji kutoka Radio Green FM, lakini pia kupitia Mwafu TV. Hii ni channel yangu ya YouTube. Karibu sana mtazamaji. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na wawakilishi wa nchi. Hawa ni Simba Sports Club ambao wana mchezo tarehe 20 dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Lakini mchezo huu unaweza kupigwa kule Benin. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini nataka tuzungumze kidogo sana kwamba huu ni mchezo mgumu, ila Simba kama ataweza kucheza mchezo huu akapata matokeo, inaweza kawa na impact kubwa nzuri zaidi kwa upande wake. Na utazama kwa mchezo mgumu, lakini kitu ambacho mimi pekee naweza nikakiona katika mchezo huu ni kwamba kama wataweza kufanya vizuri kule, automatically watakuwa wamefuzu, lakini kama watapoteza, kutakuwa na kazi ya ziada ya kuweza kuwarudisha katika ile hali yao ya kawaida ili waweze kufanya vizuri. Kwa ni mchezo mgumu, lakini nadhani tuendelee kuwaombea Simba kufanya vizuri ili waendelee kuwakilisha vizuri nchi upande wa kimataifa. Swala la msingi ambalo tunaweza tukaliona, Simba anaweza kanufaika kama mchezo huu utaenda kupigwa Benin, kwa sababu hii itakuwa neutral ground. Kila mmoja atakuwa yuko kwenye nje ya nchi, licha kwamba wale watakuwa wako jirani zaidi, lakini na kwao, lakini itakuwa na impact kubwa sana. Kwa upande wangu ndicho ambacho nakiona, na natakia mchezo mwema, tuweze kuona nini ambacho kitaweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Lakini wachezaji wao wote asilimia kubwa wako vizuri. Boko alirejea, ambaye alikuwa pia majeruhi, alipata majeruhi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma. Kwa tunatazama kama mchezo fulani ambao ni mgumu zaidi. Na ukaribisha sana kusubscribe katika Mwafu TV ili uendelee kupata story mbalimbali za kimichezo na kwa ukaribu sana. Boniface Mwafulirwa langu jina, asante sana.